Wanatoa huduma humu nchini hawajahitimu na ndio sababu vifo vinatokea.
Mimi kama muuguzi ambaye ana experience ya muda mrefu katika kupeana services hizi na ambaye pia ameweza kufanya kazi na serikali kwa muda, naweza nikasema katika hospitali za serikali wauguzi ama wafanyikazi wa afya wamehitimu. Shida inaweza kuwepo wakati unapata a specialized person or a specialist haekwi mahali ambapo inafaa kuwepo. So unapata yule muuguzi wa watoto amesukumwa, amewekwa katika chumba cha upasuaji ama muuguzi wa upasuaji amewekwa. So kuna a bit of shida katika system yetu vile inavyo endeshwa from here one day, I mean here and there, but naona kuna improvement especially on the side of government facilities to encourage wafanyikazi wa afya kurudi shuleni ili kuweza kupata specialized education, specialist education. Ndio kuna wauguzi ambao hawajahitimu na hapa sitawaita wauguzi. Hawa ni quacks. I don't know how to put it in Kiswahili. There is a group of healthcare service providers wanajiita nurse aides. It's even very hard for me to pronounce the word because kulingana na sheria za Kenya ambazo zina regulate wauguzi, hakuna jina kama hilo, na hawa watu wamekuwa wakikuwa churned out of their colleges, the sixth floor colleges, underground colleges from somewhere with no regulatory body. So hawa ni watu ambao hata wanapofanya makosa hakuna sheria ya afya ambayo inaweza tumika kuwa sue ama kuwatafutia makosa. Na nina furaha kwa sababu bodi ya wauguzi imeanza kufanya misako hapa na pale katika mahospitali ya kiafya, na jana tumeona kuna kamiti ambayo ilizinduliwa pale Afya House ya kushughulikia mambo haya, na very soon tutaweza kuona watu kama hawa wakishikwa na kuweka korokoroni. But on the side of health facilities ambazo zimekubaliwa kupeana services, utapata wauguzi ambao wako hapo ama madaktari wako hapo wamehitimu, but kunaweza kuwa na shida moja ama mbili, especially utepetevu of sorts. Na hii inachangiwa na uzito wa kazi ambayo hawa watu wanakumbana nayo siku hadi siku. Unapata muuguzi mmoja kama nilivyosema hapo awali anashughulikia watoto 30 at a time. It is not humanly possible. Inafika mahali muuguzi anaamua sasa, I just have to prioritize my care because at the end of the day lazima nishughulikie hawa watoto wote. So serikali na employers out there need to also be human enough to employ people because mashule zipo zina churn out wauguzi na madaktari kila kuchao, na ndio maana hata nchi za ughaibuni zinatuchukua. How come tukitoka hapa hatupatikani na kesi za utepetevu? Somehow we provide very good healthcare out there. It's because the systems are working. Our systems are not just functional. You come out there a qualified person, but your hands are tied. You don't have equipment. Sometimes it goes as far as kukosa gloves za kuvaa. Now, of course, that is a risk to wewe kama muuguzi na risk kwa yule mtoto ambaye unamhudumia, sababu unapojiguza ama unaguza surface na unaenda unaguza yule mtoto, tayari umetransfer infection. So ni mambo ambayo sisi sote inafaa tu contribute ili tuweze kuona some improvement of sorts. Yeah.
Na kuna mmoja hapa anasema kwamba wauguzi wengi wanafanya kazi kwa roho chafu, wanajidai kama wao ni superhuman, so huwa hawajali. Na ni kitu ambacho kimejitokeza mara nyingi, watu wanawalaumu sana wauguzi, wanasema wana roho ngumu, wana roho chafu. Je, ni kwamba huwa mna roho chafu, mnawahudumia watu kwa roho ambayo si ya utu?
Zubeida, Ni jambo la kusikitisha sana, na mi huuliza watu kama kuna interview ambayo wauguzi huenda ili wale ambao wana roho chafu wanawekwa kando na wanaambiwa sasa nyinyi mtaenda katika skuli ya uuguzi. It doesn't happen like that. We need to understand that the healthcare environment is a very tense environment ambayo inakuja na challenges zake za kimawazo. Physically we are people that are hands on. From the time unaingia katika hiyo ofisi ambayo labda ni wodi yako ama nursery ama ICU, you are always on your toes, na ndio maana hautaiona muuguzi Amevaa viatu ambavyo viko na heels like hizi ambazo nimevivaa leo. Utapata we are always on flats because we are protecting our body kulingana na dynamics ambazo zinakuja na kuvaa viatu ambavyo vina heels ndefu. Now at the end of the day, unapata wewe mwenyewe, the environment you have worked in, if it is not conducive enough, you do not have enough equipment, the kind of things you see and hear are just negative. A baby is crying, a baby is dying, it's all negative. Now if you don't get the support system that you require at the end of that day, cumulatively that has an effect on your mind. Na mtu akiendelea kukaa katika hiyo environment kwa muda, as a human being it changes you. Na I'm sorry to compare myself or my colleagues to askari ama polisi wetu. Sama huwa tunaangalia polisi kama watu ambao Si, ni wanyama, si watu ambao wana utu.
Ni wanyama.
Ni sababu ile environment ambao wanafanya kazi siku hadi siku si environment nzuri sana na mtu. Na unfortunately our system does not cater for that, so that at the end of the day unapata counseling services, which is something.